Kwa majina naitwa Ibrahim Mwakwama, mashine ya kusaga na kukoboa. Nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kupitia chama cha wananchi CUF wilaya ya Mbeya mjini. Kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, nipende kuwapa pole wa Tanzania wote kwa haya mambo yaliyotokea kipindi hiki cha uchaguzi. Niwape pole sana wananchi wangu wa jimbo la Uyole kwa haya yote yaliyotokea. Tumepoteza vijana wetu, tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini pia niwape pole wanambeya wote, kwa sababu pia mimi ni mwanambeya na mimi nasali, nina hofu ya Mungu. Nawapa pole kwa haya yote yaliyotokea, maana uchaguzi huu umetuachia makovu makubwa sana. Lakini nipo hapa kuzungumza, mwandishi wa habari, masikitiko yangu kile kilichotokea kwenye uchaguzi huu uliopita, kile kitu ambacho kimetokea kwamba kura hatuelewi zilipigwa saa ngapi, kura hatuelewi zilihesabiwa saa ngapi. Hizo kura ambazo zilipigwa na wananchi wa, yani niseme wananchi walipiga saa ngapi hizo kura, kwa sababu saa 5 vurugu zikawa zimetokea. Kwa namna yote ile hata 30% za wapiga kura walikuwa hawajafika, lakini mtu anakuja kutangazwa kwa asilimia karibia 90 kwamba yeye ni mshindi. Kwa hiki kitu kinatuumiza sana sisi wengine, lakini sisi hatuna sehemu ya kwenda kushtaki. Sisi tunayemshtakia ni Mungu peke yake, ndo anayejua, kwa sababu Mungu ndo anajua mambo ya sirini na ya nuruni. Kwa niwape pole sana wananchi wangu wa jimbo la Uyole ambao walimtaka Ibrahim Mwakwama awe mbunge wao, nawapa pole. Lakini nasikitika kwa sababu ni mwaka huu katika uchaguzi huu nimewahi kuona kitu ambacho, nimeona kitu ambacho sikukitarajia kwamba ingekuwa hivi. Ni wasi wananchi tuwe watulivu, tuwe wapole, lakini huku tukiendelea kudai haki na amani, maana hiyo ndo msingi wa taifa letu. Na waomba sana wananchi wa Uyole tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika vyote hivi vitu vilivyotokea, tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Kuna siku Mungu ambayo atatenda muujiza, tutakuja kuikomboa nchi yetu, tutakuja kuikomboa Uyole yetu, tutakuja kukomboa kata zetu na kuwapata viongozi ambao wananchi walikuwa wanawataka.
Naitwa Erasto Juma Swalo. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Itezi kupitia tiketi ya CUF. Lakini cha kushangaza tangu tarehe 29 Oktoba ile baada ya uchaguzi kufanyika, lakini kufikia mchana hivi zoezi lile kama limevurugwa hivi. Baada ya hapo kilichoendelea kwa kweli sintofahamu, mpaka tulikuwa tunasubiri jioni, kesho tarehe 30, tarehe 31, tarehe 1, ikawa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kama mgombea, ile hali ilinisikitisha sana, maana nilitegemea kabisa msimamizi wa uchaguzi wa kata bila shaka atatuita na kujua nini kinachofuata pale, lakini mpaka hivi ninavyozungumza na wewe mwandishi wa habari, hakuna taarifa yoyote ile ambayo nimeipokea kama mgombea udiwani kata ya Itezi.
So matokeo ya kata yako yanasemaje?
Mpaka sasa matokeo hatukuambiwa chochote kile kinachoendelea. Na mara zote mimi naamini mimi ndio diwani wa Itezi, maana matokeo rasmi kabisa kwamba ilivyotoka siku ile tutangaziwe kwa wakati ule hatukuweza kufanya vile, lakini kwa kuwa wananchi walitoka kuanzia saa 1 ile asubuhi mpaka saa 7, maana zoezi ndio lilivurugwa pale. Naamini hata kama tungehesabu pale, mimi ndio diwani wa kata ya Itezi, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia hakuna chochote ambacho kinachoendelea mpaka hivi kwa Itezi. Nimekuwa nikipata shida kidogo kupitia kwa wananchi wenye matumaini makubwa sana wakiniuliza, mheshimiwa, mbona tuko kimya, kinachoendelea? Lakini mara kadhaa nikiwaambia muwe na subira kidogo, pengine mambo yataonyesha nini kinachoendelea. Lakini hali halisi kiukweli kwa upande wa wananchi imekuwa ni shida sana, hasa pale walipokuwa wameweka matumaini yao kwamba tunaenda kumpata kiongozi wetu ambaye tunaamini kero zetu zinaenda kusikilizwa vizuri. Mpaka leo hiyo hajapewa chochote kile kinachoendelea.
Naitwa Julius Elias Swaga, ni mgombea kwa tiketi ya mgombea udiwani kupitia tiketi ya CUF kata Nsalaga. Kiukweli kwa uhalisia ninaouona sio shwari kwa wananchi na kwa mimi mwenyewe binafsi na wananchi wangu wanaonizunguka katika eneo la kata Nsalaga. Kwa kawaida siku zote katika uchaguzi zilizopita hizo huwa kunakuwa kuna utaratibu. Utaratibu unatakiwa kwamba kula, watu wakishamaliza kupiga kula waende ofisi ya kata kwa majumlisho, ili ndipo achaguliwe kiongozi ambaye bora wanaomtaka wenyewe kwa kupitia kula.
Lakini kwa awamu hii hamna hicho kitu kilichotendeka. Mpaka sasa hatuelewi kwamba diwani nani amepita kwa uchaguzi ambao huu uliopita huu sio shwari kwa kila mtu. Tusitake kupinda pinda kufanya je, tuweke vitu ambavyo viko safi.